Sehemu ya pili, utajuaje ni AI hii video? Kitu kingine, mtu ambaye unamfahamu, unajua namna anaongea. Kuna mwingine akiongea lazima atakuna kichwa kidogo hapa, sawa eh? Kwa hiyo unajua. Kuna mwingine huwa anafanya pua namna hii. Kuna mwingine lazima ashike ndevu hivi, lakini unaona video nzima hajafanya kile kitu, kitu ambacho unajua sio kweli. Kuna mtu mwingine anaongea na mikono, yaani akiongea lazima achezeshe mikono, aonyeshe ishara hivyo. Kuna mwingine akiongea lazima asafishe koi. Sasa unaona hii video dakika 5 kweli huyu jamaa hajafanya hivi? Ah, huyu inawezekana sio yeye. Sawa eh? Kitu kingine ni kwenye uongeaji. Kuna mtu mwingine ni mtu wa kurudia rudia. Sawa eh? Kwamba nakwambia, yani nakwambia hivi. Au akiongea huwa ni mtu wa kukuza ile kitu yani sio kukuza kwa ubaya, yani jana acha kabisa, balaa kabisa. Sasa unakuta video imetengenezwa afu mtu afanye hivyo, anaanza kuongea kwa upole, jana bana ilikuwa moja mbili tatu, naomba hivi naomba vile. Yani si kwamba mtu aongee kwa upole, lakini unajua kwa nature hii story mtu fulani akiongea huwa angeongea kwa namna hii. Sawa eh? Kitu kingine ni namna mtu anavyo react. Yani anasema, anaongelea kitu fulani, anaongea kuhusu habari fulani ya kusikitisha, unajua huyo mtu lazima angefanya, yani lazima angeonyesha ishara fulani za uso wake, ukajua huyu si yeye. Kuna mwingine unaweza akiwa anaongea huwa akicheka lazima anyanyuke, anyanyuke, azunguke, aende huku aende kule, lakini kwenye hiyo video usione hivyo vitu. Sasa anakupa hivi vitu vidogo vidogo, si lazima vitokee vyote, hapana. Kulingana na video ilivyotengenezwa unaweza ukajua. Mwingine ni mtu ambaye akiwa anaongea, sawa, huwa ni mtulivu, lakini unaona hiyo video iliyotengenezwa kwenye uongeaji anatumia ishara za mikono, anatumia ishara za miguu, anafanya hichi, anafanya kile, unajua ila huyu mbona aongei vile? Mwingine analamba midomo mm. Na mwingine akiongea haipiti sentence chache, lazima alambe lambe midomo, yani vitu kama hivi. Kuna mwingine unaweza kutabisa akiongea au yeye unavyojua uso wake huwa ni mtu wa kufunga funga macho, lakini unakuta video hiyo kakaza macho hivi au anatoa sana macho. Unaona jamaa, mimi sijawahi kuona akitoa macho namna hii. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo huko tunapoelekea tunaweza tukavihitaji kujua kwamba hii video ni yeye au sio yeye, sawa. Namna ambavyo ana zile expressions za mdomo. Unaona? Sasa mwingine unaweza kusema hajawahi kufanya hicho kitu au akiongea ni lazima afanye hicho kitu, sawa. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo inahitaji tuvijue. Sasa hivi watu wako wa karibu, hakikisha kuna vitu vidogo vidogo unavinoti wakiwa wanaongea, ili baadaye tusaidie kujua kutofautisha hizi video za AI na ukweli.